La msingi ndiyo safari inayoanzisha mradi unaokwenda kuzalisha megawati 2115 za umeme. Mradi huu utachukua takribani miaka 3. Tanzania toka ipate uhuru ni miaka 50. Umeme uliokuwa unazalishwa ni takribani megawati 1650. Fikiria, ndani ya miaka 50 megawati 1650, ndani ya miaka 3 megawati 2115. Wao wanateta, sisi tunatekeleza.
Ningependa tu niwahimize makandarasi kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kwa muda uliopangwa. Nami ninawahimiza wafanye hivyo kwa sababu pesa siyo tatizo. Natoa maelekezo. Bima ya mradi huu 100% lazima utolewe na bima ya serikali. Kwa hiyo waziri, hili ulizingatie, Wizara ya Fedha mlizingatie, TANESCO mlizingatie. Ole wenu mkatafute akasaini bima na mtu mwingine. Huu ni mradi wa serikali na bima na garantii lazima itolewe na serikali. Swala la vibali vya wafanyakazi lishughulikiwe mapema. Mnachukua muda mrefu kuchukua vibali kwa ajili ya wafanyakazi watakao kuja kushiriki kwenye kazi hii. Lakini napo isiwe holera tu kila mfanyakazi apate kibali. Tunahitaji wale kweli ambao hawana utaalamu wa namna hiyo ambao unaweza kupatikana katika nchi hii. Kwa wafanyakazi wanaozunguka mradi huu, wilaya ya Rufiji na wilaya zingine, ndio wapewe kipaumbele cha kupata kazi hapa. Hawa ndio walilitunza hili pori tangu dunia ilipoanza. Kama sio wao waliotunza, walitunza baba zao. Kama sio baba zao ni babu zao. Kama sio babu zao ni baba zao na babu zao. Nimeeleza kuna bloko 47 za uwindaji. Sijasema zifutwe, na bahati nzuri ziko the lower part ya Selous. Muendelee nazo huko, lakini eneo lile la upper side ya Selous ni lazima mulibadilishe liwe National Park na iitwe Nyerere National Park. Bwawa hili litakalo kamilika, kwa sababu litakuwa bwawa kubwa kuliko mabwawa mengi yaliyoko Afrika Mashariki na ya Kati, na kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu baba sijui alijuaje kwamba tutalihitaji hili. Nitaomba lile bwawa, kama mnanikubalia hata ninyi hapa, nalo liitwe bwawa la Nyerere.